मुझ में तू, तू ही तू बसा, नैनों में जैसे ख्वाब सा। जो तू ना हो तो पानी पानी नैना, जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे मुझे सब अता।
Okay, basi karibu katika sehemu ya 250B ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue moja kwa moja na nikupeleke katika sehemu ya 250B ya Love and Secret, lakini bila kusahau huyu ni Mapi DJ, the Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, the King of Voice.
मुझ ख्वाब सा,
Mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
तू ना पानी पानी नै, तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे।
Ali.
Ali,
Ne oldu?
kila kitu kiko sawa?
Öldü.
Alimwambia amekufa tayari. Habari za Yugali tayari zimeshaisha, hatunaye tena. Kuanzia leo hii Yugari ameacha maisha yetu moja kwa moja, na tunamwona nafungwa hapo. Hata mimi nimeanza kuamini saizi, mpaka tumzike, lakini hatukubali mpaka tumzike tena. Tungemkatakata vipande vipande ndo tungeamini zaidi, asija kaamka huyo, maana ana roho ngumu, ana roho saba kama za paka vile. Enzi hizo tulikuwa tunasema hivyo. Basi tabasamu kwa mbali kwa bwana pilot, na anamkumbatia Ali wake Sevda, ishara ya kwamba amefarijika kwa hili ambalo limetendeka. Na Duygu pia anaenda kwa pilot wake, pia anamkumbatia, anamuhug. Sasa mtihani wa Yugari tumemaliza, bado kuna mitihani mingine mbele.
Kesin öldüğüne göre
Anaambia kwa sababu huyu mpuzi Yugari tayari ameshakufa, kwa hiyo tutachelewa tuweze kufunga ndoa, si ndio Ali?
kalmadı.
Lakini Ali ameingia ndani, hana furaha kabisa. Anaangalia toy zile za mwanaye ambaye alikuwa anachezea, anamuwaza Aldijani wake, maana alikuwa tayari ameshamzoea.
Ali'm?
Ali
Kapıdan girince
anasema pindi nilipokuwa naingia hapa nilishazoea kelele za mwanangu ananikimbilia huku akiwa ananiita baba, lakini naona nyumba kama iko pweke vile, iko empty, haina kitu.
onsuz evden
Ne yapacaksın?
Anaambia kwa hiyo sasa tutafanya nini?
hayatımda kalması için
Inatakiwa nitafute njia, lazima niweze kumchukua mwanangu na niishi naye, lazima nimrudishe,
geri getirmem lazım.
De.
inatakiwa arudi hapa.
Özlem.
Sawa, unafikiria vizuri, lakini vipi kuhusu Özlem? Atakubali kweli? Atakubaliana na hilo ambalo naliwaza?
Gözlerimle görmesem.
Amesema mimi mwenyewe bwana, kama nisingeshuhudia kwa macho yangu nisingeamini kama Yugala amekufa.
Evet, öldü. De ortalığı başardı.
Akasema ndo hivyo, ameshakufa. Yaani huyu mtu angekuwa anaishi angeweza kubadilisha mambo upside down, na hata ila Zeynep angeweza kulisema, mambo yangeharibika kila sehemu.
Onu da ortaya döktü. Sonra da beni. Ama artık her şey kapandı. Ama ölmeden de ortalığı karıştırmayı başardı Can. Zeynep'i iyi ki bilmiyordu. Yok.
Akamwambia kwamba ni vizuri hajajua swala Zeynep, maana angemwaga ukweli wote na mambo yangeharibika. Lakini tunashukuru kila kitu kimeisha,
Ama artık her şey kapandı.
kila kitu kimeenda vile ambavyo sisi tulikuwa tunahitaji.
Basi alikuwa anaenda kwenye self yake, anaenda kuhifadhi nyaraka. Lakini kumbuka Zainab alishatega kamera na kamera inachukua. Kamera ina rekodi. Inachukua namba za siri ambazo Mr. Kutbey anaamini hakuna mtu ambaye anaweza kazifahamu.
Hani sen evde benim yanımda kendini güvende hissediyordun? Öyle demiş.
Ulisema kwamba unapokuwa karibu na mimi unajisikia uko salama. Alisema ndio, lakini kwa saizi naogopa.
Olur baba.
Kwa nini usije na sisi baba? Mtoto kamezeshwa maneno na mama yake, si mchezo.
Olmaz.
Lakini haiwezekani Alican.
Ben gelemem.
Mimi siwezi kwenda na nyie. Kwa nini?
Olmak istemiyor musun?
Kwa nini huwezi kwenda na sisi?
O nasıl laf?
Haya maneno umeyatoa wapi lakini?
Öyle şey istemez miyim?
Kwani haiwezekani?
Sen mısın?
İstesen gelirdin.
Akamwambia sisi tunataka wewe uwe pamoja.
Baba, çocuk,
Mama na babangu wanatakiwa wawe pamoja.
Sevda ablayla
Wewe hutaki kuja na mimi, unataka kubaki na Da Sevda, si ndio?
hep bizi bırakıyorsun.
Akamwambia najua hilo. Kila siku unatuacha sisi tunaenda kwa Da Sevda. Akamwambia niache.
İstemiyorsun.
Alican.
Alican
Babalar çocukları
akamwambia baba anayempenda mtoto wake siku zote atakaa na mama yake.
sinirler. Sen bizi değil.
Lakini wewe hutupendi sisi, unampenda Da Sevda tu. Kwa nenda kwa Da Sevda wewe huyo. Yaani hapa leo Ozlem nimemchukia total mazima. Kitendo anachokifanya ni kibaya sana, kujenga chuki baina ya mtoto na baba kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Bravo.
Anaambia bravo Ozlem, vizuri sana, umefanikiwa.
Af. Gerçekten çok güzel doldu.
Naona umepandikiza ubongo wa manetu mpaka najua mambo mengi hivi.
Başarılı oldun mu yani?
Unahisi umefanikiwa katika hilo, si ndio?
Sen doldurdun onu.
Akamwambia nini ambacho nimepandikiza?
Alican çocuk görmüyor.
Adija ana akili, anajua kila kitu ambacho kinachoendelea.
Her şeyin farkında.
Na anajua kila kitu vizuri sana.
Böyle bir seçim yapmak.
Kwa anatakiwa wewe ndio uweke chaguo.
Biz mi, Sevda mı?
Sisi ama Sevda, chagua kimoja.
Çünkü gördüğün gibi yapacaksın.
Eiza uwe na sisi ama uwe na Sevda. Aise. Au aka ndo kale ka Eva kalishomshawishi Adamu kule aka. Ha? Au kadelila aka. Mbona shindo kukaelewa kwa kweli? Ali alichoka kwa kweli. Katoto kamelishwa maneno na kwambia kanaongea kama mtu mzima vile. Basi tunarudi kwa Sinani na Zeynep, wanaangalia rekodi ambayo wametegesha kamera kule. Mzee anaonekana anavyoingiza, na hebu shikilia kwanza niweze kuchukua hizo namba ambazo anabonyeza.
Bu işi bu kadar kolay
Anasema sikufikiria kama itakuwa rahisi kiasi hiki kwa kweli. Mtoto ana akili hao, watoto wa Horgul hawa.
Bu iş bitecek Sinan.
Watoto wa Mr. Akif.
O kasada benden saklanan şeyi alacağım.
Amesema leo itakuwa ndo mwisho Sinani, lazima nijue ukweli wote. Basi ikiwa ni majira ya usiku,
Özlem sürekli dolduruyor.
akaambia Ozlem amempandikiza maneno Alican.
İyi de ne yapacaksın peki?
Kwa hiyo unafikiri nini cha kufanya sasa?
Kendimi Alican'a anlat.
Amesema natakiwa nitafute njia, nimwambie Alican kila kitu, nimwambie ukweli wote mwanzo hadi mwisho.
Ama yapacağım konusunda en
Maana kama akashampandikiza maneno hivyo, lazima nimwambie Alican ukweli aweze kufahamu.
Ah, Hüdaverdi. Sen
Yudavadi, fungua basi macho yako japo kidogo,
iyi olduğunu görsem.
angalau nikuone tu kama uko salama.
Bundan sonra biz üç kardeşiz.
Kuanzia leo sisi ni makaka watatu.
Kimse bu
Kila mtu atatuogopa akisikia majina yetu kwamba sisi ni kaka watatu, three brothers. Akakumbuka kwamba ana deni na bwana Vedat.
Benim yere git.
Anaambia kuna sehemu atakiwa niende, kwa hiyo utabaki hapa.
Nereye?
Wapi tena? Kwa Alican ama?
Alican?
Akaambia hapana,
Ondan önce halletmem gereken bir şey var.
kuna mambo ambayo natakiwa niweke sawa kwanza, then I'll be back, nitarudi. Basi aliweza kuondoka, anaenda kwa Vedat. Leo waende wakamalizane, mbivu na mbichi zikajulikane. Na Vedat pia anamsubiria. Mara simu yake iliweza kuita. Alivyoangalia alikuwa ni Ali Horgul. Akaambia hatimaye
Hesaplaşmaya hazırsın.
uko tayari kwa ajili ya kupata kile ambacho unachostahili, Ali Horgul.
Pokea simu, sijui aliambiana nini, sijui. Ezgi akiwa yuko na Hüdaverdi, akaniambia Hüdaverdi,
Ezgi çok mutlu olurdu Ezgi.
nilimwona anatikisha mkono.
Hiç bırakmayacağım Sevda.
Inaona vile anafahamu hivi.
Kas kasılmaz Sevda.
Sasa daktari alisema sio kitu.
Ama benim bence Hüdaverdi bir tepki veriyor.
Alisema ni misuli tu inacheza. Lakini mimi naamini Hüdaverdi ananisikia.
Değil mi Hüdaverdi?
Si ndio Hüdaverdi?
Gördün mü?
Si umeona? Mimi sijaona.
Görmedim ama sen öyle diyorsan.
Hüdaverdi etrafta bulunacağım.
Hüdaverdi, nataka niwahakikishie.
Bugün dans ettiğinde etrafında
Hivi unakumbuka siku ile ambapo tu kwenye mziki nilikwambia kwamba sioni wivu?
görmüştün. Beni demiştim. Hatırlıyor
Nilivyogombana yule msichana, unakumbuka?
Gördüm.
Akamwambia nimeona.
Gördüm.
Nimeona.
Ben seni çok kıskanmıştım.
Nilikuwa na wivu siku ile.
Çok.
Nilikuwa na wivu kweli kweli Hüdaverdi.
Ben senin saflığını,
Mimi ni mwema kwako.
benim masumane sevişini sevmiştim.
Ninapenda jinsi ambavyo unanipenda.
Sen şu gözlerini.
Ukifungua macho yako na kuahidi sitakuhuzunisha tena.
Seni üzmeyeceğim.
Nini kimetokea? Mtu anaanza kuongea kwa mbali, hatimaye.
Ezgi,
Ezgi,
sen zaten beni
utanihuzunisha kweli eh?
ki.
Si ndio?
Hüdaverdi biliyorsun.
Anamwambia kweli Hüdaverdi, ulituogopesha sana.
Korkma Ezgi.
Hakuna haja Ezgi.
Ben de seni seviyorum.
Mimi nakupenda Ezgi.
Aramızda tekrardan hoş
Karibu tena katika dunia yetu Hüdaverdi.
Doktor, doktor.
Mwite daktari basi. We tulia, mimi nitaenda kumwita. We baki na Hüdaverdi hapa.
Daha ben doktoru haber vermiş olurum.
Nitamwita daktari mimi. Ali. Ali.
Sonunda. Sonunda öyle
Hatimaye mwanaharamu ameweza kufariki ese.
zarar verecek diye o kadar korkuyordum ki.
Korkma güzel gözlüm. Geçti bitti hepsi.
Ambe usiogope tena mpenzi. Mambo saizi itakuwa yako vizuri tu.
Pilot.
Pilot.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Kuna kitu nataka nikwambie.
İlhan babamı. Artık gizli.
Kitu gani ambacho nataka kuniambia?
Yok.
Baba yako amekubali kwamba tusionane tena? Amesema hapana, sio hilo.
Peki. Söylesene.
Kitu gani tena kingine mbona unataka kunipanikisha hapa lakini?
Ben senden bir şey sakladım.
Kuna kitu nilikuficha.
Ne?
Kitu gani ambacho umenificha?
Benden bir şey mi sakladın?
Nini hicho?
Niye?
Niambie.
Ya biliyorum aramızda gizli.
Najua kwamba tulikubaliana kwamba tutafichana vitu tena.
Ama ben...
Lakini nilifanya hivi ili lengo niweze kukulinda.
Ya ne diyorsun sen Duygum, ne koruması?
Unazungumzia nini Duygu lakini? Unilinde kivipi?
Uygar.
Uygar.
Ali Hoca Uygar'dan benden
Mwalimu Ali hakuweza kujua kwamba Uygar wapi alipo. Mimi ndo ambaye nilimwambia.
Vay şerefsiz. Sana mı?
Nini unazungumzia we? Mbona kuna shindwa kukuelewa?
Bak Duygu.
Yok yok.
Hapana, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Dur.
Hajanifanya kitu chochote kibaya.
O değil.
Sio yeye.
Vedat.
Vedat.
Sen. Vedat mı?
Vedat amefanya nini tena?
Vedat Uygar'la
Nilimwona Vedat na Uygar wanazungumza.
Vedat.
Vedat huyu huyu.
Benim kardeşim Vedat.
Ndugu yangu Vedat alikuwa anazungumza na Uygar.
Pilot bak lütfen.
Akapata, sikiliza.
Sakin ol.
Naomba ujitulize kwanza.
Ha, Vedat'la benim yüzüm.
Kama mahusiano yako na Vedat yataharibika, mimi sitajisamehe kwa kweli.
Yok.
Akaambia usijali, kuwa na amani.
Sadece konuşacağım.
Nitazungumza naye tu.
Sen kardeşim.
Unafikiri nitamfanya nini? Sina cha kumfanya kwa sababu ni ndugu yangu.
Ulan Vedat.
Kaambia Vedat.
Ulan Vedat.
Vedat, Vedat.
Yine ne işler?
Umeanza biashara gani tena hizi?
Ama görüşeceğiz.
Lakini subirie.
Görüşeceğiz.
Subiri. Basi akawa naye anaelekea kule ambako yuko Vedat. Zeynep naye anajitahidi kufungua ile safe kwa kutumia zile password ambazo aliziona. Finally, finally, hatimaye safe inafunguka na anachukua hii barua ambayo mzee alikuwa anaificha kutaka Zeynep aione.
Sonunda elimde.
Anasema hatimaye ukweli uko mikononi mwangu.
Lakini wakati yuko pale kuna mtu anapita, alijua ni babake. Ilibidi ajifiche pembeni. Yule mtu alikuwa anapanda juu kwenye chumba cha babake. Alijua ni mzee, labda pengine kuna sehemu ametoka. Kwa hiyo aliogopa kutoka nje, maana angetoka angemuona na angemuona nini ambacho ameshika. Lakini mwendo huyu mtu sio kama Mr. Kutbey. Mavazi yake ya chini sio kama Mr. Kutbey. Atakuwa ni nani huyo? Ila anaingia kwenye chumba cha Mr. Kutbey. Zeynep baada ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye alikuwa anatembea tembea nje ambaye ameondoka, na aliweza kuondoka, aliweza kutoka kwenye kile chumba. Tunamuona Mr. Kutbey akiwa amelala, lakini kuna mtu yuko pembeni yake, sijui ni nani na ameingiaje ingiaje, akiwa amesimama pembeni ya kitanda chake. Huku tunamwona mtu mwingine ameshika risasi, anaiweka kwenye magazine.
Sonunda vakit.
Alikuwa ni Vedat, anasema hatimaye muda umefika, muda wa kulipiza kisasi ili upumzike kwa amani babangu.
Mezarımda rahat.
Pilot alikuwa anapiga simu muda huo pia, anampigia bwana Vedat aweze kupokea, amwambie kwa nini aliweza kuonana na Yugal na hakusema chochote, lakini alichofanya alizima simu kabisa, hataki kupokea simu ya pilot. Ali naye amefika kwa Vedat. Yani leo lazima mmoja atoke salama, yani mwingine lazima afe ama wafe wote. Pilot hajui nini ambacho kinachoendelea kati ya wawili hawa.
İşte geldim.
Akamwambia nimekuja,
Söz verdiğim gibi
nilikwambia kwamba nitakuja na nitasimama mbele yako.
artık şu açık kalan.
Amesema ni muda wa kufunga ile kurasa ambayo tuliokuwa tunaitegemea.
Açma sakın.
Akamwambia hutaki kupokea simu eh?
Açma.
Hutaki kupokea simu? Sasa tutaona.
Yüz yüze gelince bakalım.
Nikija huko huko tuonane uso kwa uso, kama utanikimbia pia.
Bunun hesabını ver.
Utanijibu tu, lazima unijibu maswali yangu yote. Pilot naye pia anaenda kule ambako yupo Ali pamoja na Vedat. Leo kama atawakuta, maana atawakuta mara ya pili, na hapo lazima atilie mashaka. Tunarudi kwa mgonjwa Yuda Vadi, anampungia mkono Sevda. Sevda anampigia simu Ali, lakini Ali naye hapatikani. Alitaka japo ampe habari njema, lakini Ali hayupo.
Sen haber verecektim.
Hayupo online muda huo.
Çok şükür.
Alisema tu asante Mungu. Basi Vedat alitoa bastola yake ambayo alikuwa ameweka risasi moja, akapangua kila kitu ambacho kilikuwa mezani, alafu akaweka bastola katikati.
Silahta tek kurşun var Ali Hoca.
Akamwambia hii silaha ina risasi moja tu,
Birimizi bulacak.
lazima impige mmoja kati yetu,
Ya da ben sağa çıkacağız.
aidha mimi ama wewe.
Başka yolu yok.
Hakuna njia nyingine zaidi ya hii. Ali anakunja ngumi.
Lakini yule mtu ambaye alikuwa kwenye chumba cha Mr. Kutbey aliweza kuondoka bila kumfanya chochote Mr. Kutbey. Mr. Kutbey alihisi kuna mtu, lakini baadaye aliamua kupotezea. Anageuka upande wa pili, anakuta kuna ujumbe ambao umeachwa hapo. Ilibidi asome ujumbe unasemaje.
Düşmanını dost edinen
Amesema adui ambaye ametengeneza marafiki asitegemee utu wote kutoka kwa huyo rafiki ambaye amemtengeneza.
dostununla savaşta.
Mtu ambaye anatengeneza maadui asitegemee kupata marafiki. Amesema huyu mwendawazimu amesharudi. Amerudi huyu mwendawazimu. Yeye baada ya kupewa tule ujumbe amejua ni nani. Sisi hatujui ni nani ambaye amerudi, lakini Mr. Kutbey kwa kuona tule message anajua kwamba amerudi. Zeynep pia anasoma ujumbe ule ambao amechukua kwenye self ya babake. Ujumbe unasemaje?
Kurt Bey, arkadaşım.
Mr. Kutbey, rafiki yangu, na kuandikia barua hii ili uweze kuilinda familia yangu.
Çıkman için yazıyorum. İki oğlum,
Ninakukabidhi vijana wangu wawili na binti yangu mmoja ambaye bado hajazaliwa.
kızım sana emanet. Onlara iyi bak.
Naomba uangalie sana kama epo vile.
Ve senden küçük bir Eğer olur da kızım
Na kama ikitokea kwamba nitakufa kabla huyu binti yangu hajazaliwa, naomba umpe jina la Zeynep, jina ambalo la marehemu mamangu.
koy. Allah'a emanet ol aziz dostum.
Ninakukabidhi vijana hawa uweze kuwalea vyema kabisa. Hapa amejua ukweli kidogo pa kuanzia, maana hata kimbana Mr. Kutbey lazima azungumze ukweli. Akamwambia mimi niko tayari, tuanze kile ambacho wewe unahitaji tukifanye.
Başlayalım.
Nani atatoka salama kati ya Vedat ama Ali? Lakini muda huo pia pilot anakuja eneo hilo hilo, maana akiongezeka hapo wanakuwa watatu. Basi na mimi nasema sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 251 ya Love and Secret kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi, maana mambo yako bulbul.